Kali wimbo huo, ninaomba tuanze kwanza kusoma Zaburi, kisha tuimbe kwa vizuri zaidi kwa utukufu wake aliye juu. Naomba tufungue pamoja Zaburi ya 143. Zaburi ya 143. E Bwana, uisikie sala yangu, uzisikie dua zangu, kwa uaminifu wako nijibu kwa haki yako. Wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Maana adui ameifuta nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza, kama watu waliokufa zamani. Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umestuka. Nimezikumbuka siku za kale, nimeyatafakari matendo yako yote, naziwaza kazi za mikono yako, na kuonyeshia mikono yangu, na kunyoshia mikono yangu. Nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame. E Bwana, unijibu ima. Roho yangu imelegea, usinifiche uso wako, nisifanane nao washukao shimoni. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoendea, maana nakuinulia nafsi yangu. E Bwana, uniponye na adui zangu. Nimekukimbilia wewe, usinifiche. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiye Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze katika nchi sawa. E Bwana, uniuishe kwa ajili ya jina lako. Kwa haki yako nitoe roho yangu tabuni. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani wakati unapitia kwenye shida kubwa kwenye maisha, soma sana Zaburi 143. Ziko nyingi, lakini hii ni Zaburi ya kilio cha ndani. Mambo makubwa manne ambayo napenda ujue kwenye Zaburi. Moja, Mungu anabembelezwa. Unapokuwa na jambo usizile. Mwanadamu yoyote ambaye anakata tamaa mapema huwa hapati chochote kwa Mungu. Kwa hiyo lazima ufike hatua ya kusema, Mungu nakulilia, nahitaji msaada wako. Wewe sio wa kwanza, na naomba nikwambie ukweli, hakuna ambaye amewahi kumlilia Mungu kwa ajili ya jambo fulani na Mungu akamwacha kwenye mataa. Mungu ni mwaminifu kwa ajili ya watu wake, na siku zote atazidi kuwa mwaminifu. Lakini analia kwa nini? Kuna mtu anaitwa adui, na sio adui wa kawaida. Vita vyetu sio vya mwili, ni adui wa nafsi. Yawezekana ni tabia fulani ambayo mtu imemkamata, anajaribu kuiacha haiwezi. Yawezekana ni maisha fulani ambayo mtu amemkamata, anajaribu kuacha, nafsi imekamatwa na kitu. Yawezekana ni magonjwa. Zote hizo ni vitu ambavyo ndani vinazimisha roho. Roho inakosa ujasiri. Roho inatamani kumpenda Mungu, lakini kuna kitu kinazuia. Hiyo ndio kazi ya adui. Wale wanaojua, unasema moyo wangu umeburudika, roho yangu imefurahi. Ni kwamba kuna mambo ambayo unatamani Mungu ayafanye kwenye maisha yako. Kuna nafasi unatamani Mungu akupe, lakini haipo. Kwa hiyo usimwonee aibu Mungu. Si unasema hivi, haijalishi nini, usimwonee aibu Mungu, mweleze ukweli wako wote. Watu wengi katika uzoefu ambao Mungu amenipa kwa neema hawawezi kujieleza kinachotakiwa. Watu wengi wanapenda kuzunguka mbuyu. Kwa hata mbele za Mungu hawaendi kwa namna ambayo inatakiwa. Anasema anataka kutafuta lugha ya kuongea na Mungu. Mpe Mungu ukweli. Baba, hii ngoma imekaa ovyo. Ninalia kwa ajili, naomba unisaidie. Haya mambo yamegoma, naomba unisaidie. Anasema kitu kikubwa ambacho unajifunza kutokana na Zaburi ambayo tumejifunza, unapopitia wakati wa kumlilia Mungu, jifunze kutafakari matendo yake makubwa. Jifunze kukumbuka siku ambazo Mungu alikupa neema, na ndipo Uponyaji wako hautachelewa. Anasema Mungu, naomba uniuishe, nafsi imekufa, sina cha kufanya. Lakini amekumbuka jambo moja, Mungu ni mwenye fadhili na fadhili zake zadumu milele. Kwa sababu ya neno hilo, ninaomba uende ukamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wote wa jana, kwa ajili ya neema ambayo imetupa kibali kuiona tena asubuhi ya leo. Mwambie Baba, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa damu ya Yesu Kristo, asante kwa wema wako. Wewe ni Mungu na kushukuru. Mweleze Mungu kuhusu kilichokuleta asubuhi ya leo. Baba, nimekuja asubuhi, naomba unisaidie kwenye jambo hili na hili. Naomba neema katika jina la Yesu. Tuinue sauti zetu, nena mbele za Bwana, kisha tutakuwa na ule wimbo tumalizie vizuri sasa tukimaliza baada ya hapo. Riba sekoria na rabashi koria. Meke rebosa koria na rabashi koria. Eke rebashi robosa koria na raba. Makoria na rabasi koroboshi koria na rabasi. Makoria na rabashi robosa koria. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa ajili ya wema wako na neema zako Bwana, ambazo zimekuwa sababu ya sisi kuiona tena siku nyingine leo. Tunakutukuza kwa maana hakuna Mungu mwingine ambaye ni mkuu sana kupita wewe. Wewe ni Mungu unayebaki kuwa Mungu na utabaki kuwa Mungu kwa ajili ya watu wako. Tunakuabudu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili tukupatia Bwana, na umetufanya kama watoto wako asubuhi, mchana na jioni. Hata usiku kucha Baba umeendelea kuwa nasi. Tunakuabudu, tunakubariki jina lako. Hakuna Mungu mwingine ambaye anafanya mambo makubwa makuu kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni Elohim. Unabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa na kuogopwa na watu wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kibali mahali hapa. Tunalibariki jina lako Bwana. Wewe unastahili sifa na heshima zetu. Ninakutukuza Bwana wangu kwa sababu umenipendelea. Hata hiki neema uliotoa Bwana kwa ajili ya wema wako Bwana ni mpya. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Ndipo tunaiweka ibada hii mikononi mwako. Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba uanze nasi Baba tena siku ya leo. Amani ya Mungu na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ikapate kutawala maisha yetu mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo hai. Katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, tunakushukuru, hakuna kama wewe. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kiongozi mkuu wa kanisa. Asante katika jina la Yesu Kristo hai. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tuimbe namba 103 kisha tuendelee kwenye wimbo namba 103. Siku tena usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, mimi peke yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami, nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sijui neno wapo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote Kwa neema ya Mungu ujifunze somo ambalo unajua kwenye mambo ya kiroho kuna masomo yanaitwa ubwabwa, matamu mazuri kwa ajili ya kupata chakula cha nguvu kwenda mbele. Ili somo la leo ni mojawapo kati ya masomo ambayo ni chakula, linaitwa kupambana na wavamizi wa usiku. Kupambana na wavamizi wa usiku. Wakati watu wamelala, Bwana Yesu anatuambia katika kitabu cha Mathayo 13:25, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Kitabu cha Mathayo 13:25 nasema wakati watu wamepiga usingizi, kuna mtu huwa halali. Kazi yake ni kuja na kupanda ngano, magugu katikati ya ngano. Huyo mtu ana jina lingine, Bwana Yesu akamtafsiri baadaye, akamuita ni adui. Nilikwambia na napenda nirudie kwako na napenda ukae nayo kichwani. Mwanadamu yoyote ambaye ameumbwa na Mungu, maadui zake wakubwa ni watatu, ambao ni ujinga. Ujinga ni adui. Ndio maana manabii wa uongo wengi wamewapata wajinga wengi. Kwa kuna watu ambao mpaka miaka 15 wako katika sehemu ambayo wamekuwa mazombi, hawana mbele hawana nyuma, kwa sababu wamekamatwa na manabii wa uongo. Kazi ya manabii wa uongo ni kukuteka wewe ili umuone yeye ndiye Mungu. Kwa manabii wengi wa uongo wamechukua nafasi ya Mungu juu ya moyo wako. Kwa wataweka picha zao ili watu waweze kuabudu, na kila unachoongea lazima umtaje yeye, kwa sababu anataka aweze kuabudiwa kama Mungu na kuonekana ni mtu wa tofauti, sio kama mtumishi. Kwa hiyo mwisho wa siku anatamani ateke akili yako uende vile anavyotaka. Hii dunia ni kubwa sana, huwezi kuongozwa na akili ya mtu mmoja, lazima kuwe na akili nyingi. Ndio maana unaruhusu mawazo mbadala. Bila kuwa na akili nyingi maisha hayawezi kwenda, kwa sababu kila mtu amepewa kipawa cha tofauti. Kwa hiyo sehemu kubwa watu wengi wamekamatwa na adui, na adui ana nia nyingine isipokuwa kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tuna Yesu Kristo ambaye amekuja ili tuwe na uzima tena tuwe na utele. Kwa hiyo wakati watu wamepiga usingizi, unapokoroma usiku, kuna mambo yanaendelea yanaitwa ni biashara kwa ajili ya wavamizi wa usiku. Hapa nyumbani tunapolala usiku, tunamuomba Mungu kila siku wale wavamizi, kwa sababu kazi ya mvamizi sio chochote. Nakumbuka mwaka 2013 tulivamiwa sehemu fulani, kwa wakaiba simu ya shilingi 500,000 wakaweza kuuza shilingi 500. Hana tatizo mvamizi, Bwana Yesu asifiwe. Hana hasara. Yeye akichukua chochote hana nia nyingine ndani yake zaidi ya kuharibu. Kwa wanaitwa wavamizi. Kwa shetani anaweza kuchukua kitu chako cha thamani, mathalani afya yako, mathalani neema zako, kwa sababu kila mtu hapa ana neema tofauti, kila mtu ana baraka tofauti. Mimi na neema zangu na wewe una neema zako. Na kwa maana hiyo akikuibia neema na baraka za Mungu juu ya maisha yako, kwisha habari. Mwanadamu adui yake wa pili, wa kwanza nimekuambia ni ujinga. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ndio maana ninaamini hata asubuhi ya leo umekuja upate maarifa ya kimungu ili usiangamie, vinginevyo unabaki chini. Nimekwambia adui wa pili ni elimu, na adui wa tatu ni umaskini. Ni magonjwa. Sababu wa pili ni magonjwa, ndio maana tunapambana hata kiroho na magonjwa. Na watatu ni umaskini. Kwa naomba nisikize kwa makini, haijalishi nini, mambo haya matatu kimaandiko, kinamna ya kidunia, ni mambo ya kupambana nayo usiku na mchana. Umaskini, usikubali kuwa maskini. Juzi babu ananiambia, bwana, mimi nataka nikalime, sitaki kuendelea kusubiri nipate chakula hapa. Nataka niingie shambani na mimi nivune mahindi yangu, niwe na mazao yangu.
Nikamwona ana akili, mtu ambaye hataki umaskini. Sio kila siku ni maskini, hapana. Akasema nataka nione, nitumie nguvu zangu za uzee niondokane na umaskini. Hamna kitu kibaya kama umaskini. Na umaskini kwenye mawazo pia. Ukiwa na mawazo ya kimaskini unakuwa na visa visa na watu. Yaani badala ya kusamehe, hamna jambo baya duniani kama kutosamehe. Kwa sababu usiposamehe unabeba ni mzigo usiku na mchana. Upo tu hivi. Na unajiona kwamba unaweza, lakini naomba nikwambie, usiposamehe unabeba mzigo ambao sio wa kwako. Maisha ya Kristo siku zote ni kusamehe. Baba, unisamehe dhambi zangu kama na mimi ninavyosamehe walionikosea. Watu wanakukosea, sio kwamba wewe sio wa kwanza, you're not special. Na kwa sababu wanakukosea lazima ufike hatua kusema nawaachilia, nawasamehe, sitawafanyia kibaya, sitawalipizia kisasi, nimeondoa hiyo, imetoka. Kwa natamani uweze kuwa na neema hiyo ndani yako ili uweze kwenda vizuri. Lakini jambo la pili nimekuambia ni kwenye magonjwa. Magonjwa mengi yanatokana na mawazo. Watu wanawaza mpaka wanapasuka. Usiruhusu ingie ndani mwako. Na mwisho nimekwambia ni ujinga. Usikubali kuwa mjinga. Ili neno la Mungu lisome usiku na mchana. Elewa mwenyewe Biblia, elewa Biblia inasema nini kuhusu wewe. Ndio maana tunasoma Zaburi kila siku. Kwa nini tunakuja hapa tunasoma Zaburi? Katika kanisa hii huduma hii nimeogopa kama Mungu labda atanichukua. Lakini kama nitakwenda kuwepo, naogopa kuruhusu mjinga mmoja akaja hapa. Unajua usiku nimeota nini? Unajua nini na nini? Anahubiri mambo yake yeye badala ya kwenda kwenye neno hili, kwa sababu atakupaka upupu, hata kusaidia. Kwa ni muhimu kujua. Sasa kuna watu wanaitwa wavamizi wa usiku. Kazi yao ni kupandikiza kwa watu umaskini, ujinga, kupandikiza kwa watu magonjwa. Wakati watu wamelala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Ngano ni mwili wako na afya yako nzuri. Alafu anakuja mtu usiku anapanda vitu vya uchafu. Mungu hakumuumba mwanadamu aweze kuwa mgonjwa wala ateseke. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na afya njema, lakini yupo ambaye anakuja usiku anaharibu. Tusome pamoja kitabu cha Zaburi ile ya 91 kuanzia mstari wa 10 wa kwanza mpaka 16. Zaburi ya 91, tutasoma baadhi ya mistari. Nitasoma mahali mstari wa kwanza. Anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Uvuli wa Mwenyezi maana yake ni ulinzi. Biblia inasema kwamba mtu ambaye ameamua kutembea na Mungu analindwa na malaika. Kwa hiyo hata wavamizi wa usiku wakija hawatampata. Ndio maana mtu mmoja akaniambia, nimeota usiku nalishwa vyakula, nimekataa, lakini nakandamizwa mdomoni vinaingia, na nilipoangalia nikakuta ni nyama, nilipochunguza ile nyama nikakuta ni damu. Unaingizwa magonjwa katika mwili, na bila kujua, bahati mbaya asubuhi unajiona uko salama. Naomba nikwambie, adui amekuta hakuna uvuli, ameingia ndani yako. Lakini mwingine akasema, usiku nimeota nafukuzana na wezi, yaani nilikuwa natembea nikaona vibaka, nikitaka kuwapiga nakuta sina nguvu, yaani napokimbia na wenyewe wananikimbiza, lakini sina nguvu. Kwa hiyo ndoto yangu ikaishia nakimbia, sina nguvu. Maana yake wavamizi wamekuja, wanapambana na nguvu yako ya kiroho. Kwa hiyo inabidi uongeze maombi ili utoke pale, vinginevyo baada ya muda sio mrefu watakushinda, na wakikushinda mpaka utoke hapo ni shughuli nyingine. Unahitaji kukaa katika uvuli wake aliye juu. Sikiza kwa makini mstari wa tatu, wa tatu. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Mvamizi anakuja usiku na mtego, anasema na tauni iharibuyo. Anasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na ngao. Mstari wa tatu, hutaogopa hofu ya usiku. Kumbe usiku kuna hofu, wala mshale urukao mchana. Mstari wa sita, wala tauni iharibuyo gizani. Kwa kuna mambo mawili makubwa ambayo tunaiona, na uwele uendao adhuhuri. Mambo matatu tayari. Na mwisho, ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Mambo matano. Wala kwanza, usiku kuna watu ambao kazi yao ni kuleta hofu. Kuna watu walali humu, inawezekana mpaka wewe unashindwa kulala. Ukishaona unakosa usingizi usiku, manake roho ya hofu inakusumbua, inabidi uikatae na kuivunja, kwa sababu Kristo na Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:7, maana yeye akutupa roho ya hofu bali roho ya ujasiri. Kama kuna vitu ambavyo siviogopi usiku ni kulala. Nikijilaza kitandani mara napata usingizi, kwa sababu moyo wangu hauna mashaka na mtu yoyote. Maadamu nimemwomba Mungu, ninajua nimekaa uvulini mwa Yesu. Kwa natamani na wewe ujenge msingi huo. Lakini la pili anasema kuna kitu kinaitwa tauni. Tauni maana yake ni magonjwa. 70% ya magonjwa katika mwili wa mwanadamu yanaingizwa usiku. Ndio maana siku hizi kiko wazi, kwa sababu ya vipimo vilivyokuwa vingi, watu wengi wanaenda hospitali wanaambiwa haumwi chochote, hawakioni, mpaka itakapoathiri figo, mpaka itakapoathiri moyo, ndipo unakuta mtu anaanza kulalamika, kwa sababu magonjwa sio ya Mungu, ni magonjwa ya adui, na kazi yake ni kunyong'onyeza mwili wako ukose ujasiri, wavamizi wa usiku. La tatu, kuna kitu anakiita uwele, uharibuo adhuhuri. Wakati ambapo giza linaanza kuingia, adui anatuma mishale, anatuma magonjwa, wadudu. Kwa mwisho wa siku unapambana navyo bila kujielewa. Ndio maana tunapoenda kumwombea mtu tunauliza maswali mengi kuhusu ulimwengu wa ndoto, kwa sababu magonjwa mengi katika maisha ya mwanadamu yanapandwa na adui katika mwili wake. Hiyo haina sayansi, haina nini, ni uharibifu. Mwisho anakupa tumaini kwamba sikiliza, wavamizi wapo na watakuja kila siku kupiga mlango katika mlango wako. Kitakachokuponya ni kimoja, kaa uvulini mwa Mungu. Ndio maana umekuja asubuhi ya leo na kupongeza, kwa sababu moja ya kupata uvuli wa Mungu ni kuja kwenye ibada asubuhi. Wale ambao wananifahamu, haitatokea siku niko hapa nikakosa ibada ya asubuhi. Natamani naweke mawazo yako na moyo wako huko, kwa sababu kuna nguvu ya kukaa uvulini mwa Mungu. Haya maneno tunasema, shindwa, angamia kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho yanawekwa akiba. Kama kuna kitu shetani anakichukia kwako ni kuamua kuja asubuhi kumwomba Mungu, kwa sababu unapokea ulinzi na nguvu, na kusudi la Mungu linatimiliza maishani mwako. Ngoja nikwambie, mtoto mdogo ambaye amezaliwa akinyimwa maziwa ya mama anadumaa, na ndivyo adui anapenda. Ukikosa nafasi ya maombi, kwisha habari yako. Anapokuja kukuvamia na kula mzima mzima, ni kama sehemu ambayo haina ulinzi wowote, haijalishi nini, kwa namna moja au nyingine, wavamizi wengine wanaogopa walinzi, lakini inaweza kutokea chochote, kwa sababu unapopigana kuna mawili, unaweza kushindwa au kushinda, na ndivyo adui anapojua. Kwa ulinzi wa maisha ya Kristo ni wewe kuamua kutembea katika maombi siku zote. Vita vitapigana, vingine wala uvioni, na Mungu atakupa ushindi katika mambo mengi. Tusimame.
Nashangaza na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu,
Rehema zako Yesu, asante kwa rehema, nashangazwa na rehema zako
asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu,
Yesu,
asante,
asante kwa rehema. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba Bwana, mlango wowote, ngazi yoyote ambao adui ameitumia kwa ajili ya kuvamia maisha yangu, Yawezekana ni tabia, yawezekana ni mwenendo, yawezekana ni mawazo. Leo katika jina la Yesu ninaamuru ngazi ya adui, mlango wa adui anautumia, haribika milele katika jina la Yesu. Haribika milele katika jina la Yesu. Ninajitoa katika laana zozote, matamko yoyote, uchawi wa aina yoyote, utawala wa kishetani ambao umeelekezwa ndani yangu, toka, achia maisha yangu. Roho yoyote, mapando yoyote ya adui ambayo yameingia ndani yangu kupitia ndoto, ng'oka, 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 ng'oka katika jina la Yesu. Pando lolote la ndoto ambapo nimeota nikivamiwa, nimeota nikifukuzwa, leo kwa jina la Yesu ninafuta ndoto hizo, kumbukumbu lake likatoweke katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninafuta ndoto za uovu, ndoto zozote ambayo nimewahi kuota ninakula vyakula, futika kwa jina la Yesu. Magonjwa yoyote ambayo yamepandikizwa ndani yangu kupitia ndoto, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu zozote zisizo za kimungu niachilie kwa moto, niachilie kwa moto, shindwa milele, achia njia yangu. Ewe magonjwa, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya kuteswa, kuuawa, kupigwa katika ndoto, ninageuza kupigwa kuwa ushindi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya majaribu ambayo yamenijia kupitia ndoto, badilika kuwa ushuhuda, badilika kuwa ushuhuda, badilika kuwa ushuhuda, badilika kuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya majaribu kupitia ndoto, ninabadilisha leo jaribu lolote kwenye ndoto kuwa ushindi, kuwa ushindi, kuwa ushindi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninageuza kibao aina yoyote ya kufeli, aina yoyote ya kushindwa kupitia ndoto, leo ninabadilisha kuwa ushindi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aina yoyote ya maumivu, aina yoyote ya alama, aina yoyote ya mateso ambayo yamekuja kwenye ndoto, ninabadilisha kuwa furaha. Majeraha yote badilika kuwa nyota za utukufu katika jina la Yesu. Baba, nainua mikono juu, ninaomba ndoto zozote zilizonishusha chini zibadilishwe kuwa ushindi. Naomba kuinuka leo, naomba kuinuka leo. Ninakemea adui aliyevamia maisha yangu kupitia ulimwengu wa ndoto. Kufa leo, kufa leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, chochote alichopanda adui kupitia ndoto, ng'oka leo, ng'oka leo, achia roho yangu katika jina la Yesu. Ninaanza upya Bwana, kwa mikono hii Bwana, naomba rehema, ushindi na baraka mpya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, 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 amen. Naomba uendelee katika maombi yako binafsi, ongea na Mungu wako. Unajua nini ndoto gani unaziota? Unajua umeota ndoto za aina gani? Usiachie ndoto. Mwambie Baba, nisaidie, naomba ndoto hiyo ambayo inarudia mara kwa mara ipate kushindwa. Ipige hiyo ndoto na itakuja tena katika maisha yako. Riba sokoria na rabo shekoria. Remo zakoria na raba shekoria na raba. Rika bakari na rabo sekoria na raba. Rema soko robo shekoria na rabo. Rika rabo shekoria na rabo sa. Reka bakari na rabo shekoria na rabo. Rabosa koria na raba soko robosha. Rima sekoria na rabo shekoria na rabosa. Rakuba kari Ambayo ni mbaya na ibadilisha kuwa baraka. Kila ambacho adui alikipanda na kibadilisha kuwa heri katika jina la Yesu. Naomba uombee kanisa, muombe Baba kwa ajili ya kanisa, Mungu apate kutoa neema kwa washirika wote katika jina la Yesu. Ombea pia taifa la Tanzania, tunaelekea uchaguzi. Baba, tunaomba neema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, kwa jina la Yesu tunaikabidhi kanisa lako mikononi mwako. Tunaombea washirika wote wa mahali hapa ambao leo hawajaweza kuwepo, tunaomba neema ya kuamshwa asubuhi, wakaweze kuwa na nguvu ya kuja kuabudu mahali hapa, wakaweze kupata kibali ya kuja kuabudu mahali hapa. Ninaomba kibali Bwana, ukawalete tena washirika Bwana mahali hapa. Damu yako Yesu ikawalete watu mahali hapa, ukawalete Bwana kwa utukufu, ukawalete kwa ushindi. Neema ya Mungu ikapate kwenda kutawala mahali hapa Bwana. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba kibali Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba kibali mahali hapa. Damu yako Yesu ikapate kutupa wema, damu yako Yesu ikapate kutupa ushindi. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea mama yule akapate kupata nguvu ya kushinda, yule ambaye yuko kitandani Baba akapate kuamka, yule ambaye anapitia shida Bwana akapate kuwekwa huru katika jina la Yesu. Na ndipo tunaliweka taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunaomba msaada wa kimungu Baba juu ya taifa hili Baba. Tunaomba neema Bwana, hii wiki ambayo inakwenda tukavuke salama kwa damu ya Yesu. Tunaomba neema Bwana, wiki ambayo tunakwenda tukavuke salama katika jina la Yesu. Wiki ambayo tunakwenda tukavuke salama katika jina la Yesu. Wiki ambayo tunakwenda Bwana tukavuke salama kwa jina la Yesu. Tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji rehema zako Baba, tunahitaji baraka zako Bwana, tunahitaji kuingilia kati Bwana na kutupa kibali katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tusaidie. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Pokea heshima, pokea utukufu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Nani aliye kama wewe Bwana? Wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tusome pamoja sala Baba Yetu katika jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu. Kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakie siku njema, akupe kibali na kukulinda siku ya leo kwa jina la Yesu. Amen.
Wewe ni mwamba na Omega, wewe